Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Manze, kama huja subscribe, please consider subscribing ili tukiweka video uwe mtu wa kwanza kuitazama. I am coming to you live from Home Beth, inaitwa Home Beth Decor, na nimekuja kupiga story na jamaa mmoja ambaye ni mwanabiashara mashuhuri. Kazi yake ni kung'arisha ng'arisha, maana maeneo nikiangalia ni masafi tu kabisa, maeneo ya kiurembo urembo, na ningependa tuambie yeye anaitwa nani na anafanya nini. Karibu sana bro. Karibu karibu, ni aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Wale wanakuona for the first time, hebu tuambie unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Kevin. KELVIN WAWERU. Hapa ndio maeneo yangu na hii ndio biashara ambayo nayopiga.
Hii biashara ni gani? Tuambie.
Oh, hii biashara ni biashara ya home decor, ya urembo urembo ya nyumba pale. Unajua pia nyumba ikiwa mzuri, mambo yote yanakwenda sawa sawa. Kila mtu anapenda kukaa mahali ambapo ni pasafi, mahali kunavutia, hata macho inafurahia.
And bro, ningependa kabla tuende sana utuambie vile hii idea ya kuanzisha hii biashara ya Home Decor uliitoa wapi?
Oh, hii idea nilikuwa nayo tangu kazamani hapo kidogo. 'Cause sikuianza hivi venye unaiona saa hii. Hapana. Nilianza nikiwa hawking, nilikuwa nakimbia kimbia huku na pale na makanjo, nikang'ang'ana nayo, nikang'ang'ana nayo. Lakini siku moja tu Mungu alinitembelea, nikaamua nitafute mahali na ambapo naweza tulia, ndo niweze kuendelesha hii biashara mzuri.
Okay, na tangu ulipoanza up to now it's how long?
Oh, for now niko na 1.5 year.
Oh, 1.5 year.
Eh, nikiwa hapa.
Ukiwa hapa hivi. Okay. Na since umeanza hii job bro, hebu tuambie ikoaje?
Hii job si mbaya. Hii job ni poa sana. But nayo inataka mtu ambaye ako patient, mtu ambaye pia anapanga maneno inaenda sawa sawa. But ni job poa sana. Yeah, ni job poa if unajua biashara. Kama unaelewa biashara, iko sawa sana. Yeah.
Na since umeanza, what are some of the challenges zenye una face kwa hii kuuza home decors?
Oh, changamoto lazima ziwe kwa biashara. Changamoto, kuna changamoto mingi. Kwa sababu saa zingine si kila wakati mtu ananunua maua. Hapana. Masaa ingine unapatanga hakuna kazi, hata siku imeisha na hujaenda na kitu. Lakini tunashukuru tu yote Mungu. Hii kazi inakuanga na challenges 'cause most of the time si kila mtu ana uwezo ya kununua maua. Yeah.
So hiyo ndo the main challenge yenye una face.
Yeah, that is the main challenge. Na another one ni pia bado mzigo ikikwama, 'cause kuna time unapataga hakuna flower. Yeah, we umeuza flowers but huna stock 'cause mzigo haijaingia, 'cause hizi vitu ni za kutoka nje.
Oh, unatoa nje zinaingia Kenya.
Eh, zinaingia Kenya. So unapata sometimes mzigo imekwama huko, so kazi inakuwa iko down kidogo.
And hebu tuambie bro, kuanzisha hii kazi hivi ulitumia kiasi gani hivi ya mtaji? I'm talking about capital yani.
Capital. Capital ili ni cost but haichukui hela mingi. Yeah, you can start with even 30K, 50K. Yeah.
Na after hapo sasa hiyo 50K ni ya kununua hizi maua, hizi naona hapa saa na hizi.
Yeah, kuzinunua nunua, kuwekelea, then hiyo ingine unatafuta shop ama unaweza tafuta place kama mimi venye nitafuta hapa.
Na ni siku gani yenye kazi ya home decor iko juu sana, yani unapata clients wanakuja one after another, one after another?
Oh, siku zenye kuna kazi sana sana ni mostly on holidays. Siku kama Easter, unapata siku kuna sherehe kama December pia. December wanazibebanga. Yeah, Happy New Year. Hizo time wanazibebanga sana kukiwa na holidays. Yeah.
Na ni time gani yenye kazi iko chini sana?
Time yenye kazi iko chini, hey, hata kwa sasa ni kushukuru Mungu na ile kitu unaenda nayo. Juu hakuna lingine tutasema, but si kazi mbaya. Hii kazi iko sawa sana.
'Cause I'm happy saa hii mi niko busy. I'm not, siyuko idle. Yeah.
Inaku keep busy.
Inani keep busy.
Okay. And bro, kuna msee ako hapa hivi anakuangalia. Yeye ana kazi na anatafuta kazi. Na kuna ule mwenye anasema hakuna kazi. Hebu muongeleshe.
Oh. Jambo wewe ambao unayenitazama. Kazi ni kazi. Hakuna kuchagua kazi. Mboka ni mboka. Hata hii yenye tunafanya, bora umepata ile hata kaa ni shilingi 200 yako. Hiyo ndio jasho yako. Ile Mungu amesema ni yako, hiyo ndio yako. Usichague kazi. Tokea tokea, tafuta idea. Yeah. Hivyo ndivyo life iko.
Na bro, kati ya kuajiriwa na kujiajiri, una prefer gani?
Ni poa kujiajiri.
Kwa nini?
'Cause kama umejiajiri, hata kama kuna changamoto mingi mingi, bado inakufunza mambo mengi kuliko kuajiriwa. Yeah.
Na kuna wale wenye wanasema mimi napenda kuajiriwa because nikijiajiri maybe nitachomeka, kazi itakuwa chini, but sasa kwa mwenye ameniajiri, yeye ndo itamcost, si mimi. What do you have to say about that?
Ah, kwa hao wenye wanasema hivyo, I'm not sorry for them, lakini ni better ukiwa umejiajiri, ukiwa na kazi yako wewe mwenyewe, ndio ili kila kitu iweke kwa mipango yako.
Okay, sasa bro, naona hapa una mapambo kweli eh? Unaweza tuambia maua hivi kama maua kama hii unauza aje? Naona hapa kuna hii wall watch, unaweza ishika tu kidogo. Hii utuambie inatokaje hii, maana hii ni nzuri sana. Mtu ambaye angependa kuweka hii pia kwa nyumba pia, hebu mwambie unaiuzaje hii?
Haya, hii watch pia ni poa kukaa na time kwa nyumba, ndio ili unakaa ukiwa rada. Hii tunauzanga 800 na ni kazi mzuri ukiangalia, ni kazi safi kabisa. Ni normal watch but kuna ka creativity kidogo tumeongezea hapo. Yeah, price yake ni affordable for 800 shillings peke yake.
Na hizi maua nazo, naona maua ni mingi sana tofauti tofauti. Kuna hiyo maua kama hii nayo unauzaje bro? Guys, what is this eh? Wewe kama kwako hakuna hii, sijui unangojea nini? Hebu tuambie na hii nayo unauzaje bro?
Hii nayo bei yake tunaiuza 700, but zinakuanga na different sizes. Kuna ya 500, kuna ya 7 na kuna bigger size ya 1K. Yeah, hii kama una saa hii sitakuambia uko nyuma, but saa hii hata majuu ukiwa hapa Kenya uko majuu. Yeah, you can decorate your house very nice. Iko na bei mzuri sana, 700, affordable price. Yeah.
Yeah, so guys, maua ni mob sana hapa, hatuwezi show off zote, but if you need one, walocate.
Yeah, mi nakuanga hapa Kamkunji, Kamkunji kwa mosque, opposite police station. Yeah, ukiwa tu kwa gari za Kayole utaziona opposite kwa hiyo mosque. Yeah, tunakuwaga located hapo Kamkunji na tunauzanga any type of flower, artificial flower peke yake. Yeah, that's where we are located.
Na kuna watu tunaona tunakaa tu nyumba hivi bro, sijui kama unaweza shika kamoja kama haka hivi kazuri sana ndugu yangu. Guys, I need to show you huyu jamaa ako na biashara mzuri sana na anauza vitu legit. Ya kuna hii hapa hivi. Hii nayo bro iko aje hii?
Hii nayo tunauzanga 1K.
1K.
Yeah. Nayo ukiangalia ni maua mzuri kabisa.
Hii inatoka 1K eh?
Yeah, inatoka 1K.
Sasa hii unaihang alafu hapo kuna kitu unaweka ama ina remain tu, ina remain hivyo.
No, ina remain tu hivyo. 'Cause ukiongezea anything hapo inakuwa sasa umeharibu urembo yake. Inakuwa tu iko sawa sawa hivyo.
So iko fiti kwa hivyo.
Iko fiti kabisa.
Okay guys, nimewambia hatuwezi tukawaonyesha kila kitu. Hapa kuna vitu nzuri sana, vitu za dhamana, kitu ambacho ukiweka kwa nyumba yako itapendeza tu. And tukimaliza unaweza ambiaje mafans bro?
Mi naweza ambia mafans wote, asante sana na uweze kutazama hii show pia, na pia tuweze kuinuana mmoja kwa mwingine.
Ni kweli kweli.
Waambie wa subscribe.
Subscribe, upitie, ulike na pia mni promote kwa hii biashara yangu.
Nataka wapatie namba yenye watakureach out nayo.
Sawa sawa, namba yangu ni 0719 600 618. 0719 600 618. Hiyo ndo nambari yetu ya WhatsApp, ya mtandao na pia tunaweza ongea nayo in business.
Okay, final remarks tukimalizia. I mean final remarks.
Final remark. Mi nitawaambia tu asante sana.
Okay. Yeah, so
Shukran kabisa.
Okay, pia sisi tumeshukuru bro. So guys, nimekuwa hapa Home Decor and hope mmeona vile mambo iko na mambo inaendelea kuwa poa poa kabisa. Make sure umesubscribe please for new and new new video. For now it's bye bye. Let's meet on the next one.